Na mtazamaji, tunatanguliza taarifa zetu, tunafunganya virago, tunaelekea moja kwa moja hadi Malindi alikokita kambi mwanahabari wetu Kevin Mutai. Mutai amekuwa akifuatilia kwa undani kuhusiana na hili swala zima la ufukuzi wa Shakahola, na kwa sasa Kevin Mutai, tungependa kujua ni kipi ambacho hatukijui.
Shukran sana Frida. Kufikia sasa mtazamaji, bado shughuli hiyo ya ufukuzi wa miili katika msitu wa Shakahola hapa kaunti ya Kilifi inaendelea. Ni shughuli ambayo ilianza mida ya saa 3, ikiwa ni takriban muda wa wiki 3 sasa tangu kuanza kwa shughuli hii, na idadi ya wafu kufikia jana jioni wakati tulipopata taarifa kamili kutoka kwa afisa anayesimamia shughuli hiyo ambaye ni mshirikishi wa ukanda huu wa Pwani Roda Onyancha, aliweza kutangaza kwamba idadi ya wafu imefikia 211. Hao ni watu ambao wameangamia kutokana na dhehebu hili la funga hadi kufa, na vile vile watu zaidi ya 80 wameweza kuokolewa kutoka kichakani, shughuli pia ikiendelea ya kuweza kuokoa wale watu ambao bado wanaaminika wako pale ndani. Pia zaidi ya watu 30 wamekamatwa wakiwemo washukiwa wakuu wanaoendesha shughuli hii ya kufunga pale kichakani Chakama, na inaarifiwa kwamba baadhi yao ni washukiwa wakuu na huenda wakaweza kutoa taarifa za kuweza kuchangia pakubwa ili kuweza kutatua kesi hii. Na vile vile shughuli hiyo ya uokoaji bado inaendelea na maafisa wanaosimamia ni kutoka vitengo tofauti wakiwemo wale wa GSU wameweza kutolewa kutoka vituo tofauti vya polisi hapa pwani ya Kenya na kuweza kufikishwa katika maeneo hayo ya Shakahola. Hiyo jana tuliweza kupata tu taarifa na ripoti kwamba bado kuna watu wanaaminika wako hai, Frida, ikisemekana kwamba wameweza kuhamia maeneo mengine ya ardhi hiyo. Kumbuka kwamba ni ardhi zaidi ya ekari 50,000. Hiyo ni ranchi nzima ya Chakama, na ikizingatiwa kwamba eneo ambalo inaaminika kuwa lilikuwa linamilikiwa na Paul Mackenzie ama mhubiri tata Paul Mackenzie ni ardhi ya ekari 800, na ni sehemu hiyo ambapo watu wengi waliweza kupatikana, pia idadi ya miili iliweza kupatikana pale. Lakini hivi sasa wale watu ambao wanaendesha operesheni hiyo wanaendelea tu kuzuru katika maeneo hayo ambayo yalikuwa yanaaminika yalikuwa makazi ya wale waumini wa Paul Mackenzie ndani ya ardhi ya ekari 800. Bado hawajaweza kuondoka kufikia yale maeneo mengine, kwani kwa sababu kuna pia kikundi kingine ambacho kimeendea kuzama ili kuweza kutafuta ama kuweza kutambua baadhi ya maeneo ambayo yanaaminika kuwa makaburi ya halaiki, ikiweza kutajwa kwamba ni watu ambao waliweza kuzikwa, maziko yaliweza kufanywa katika maeneo tofauti, vijiji tofauti. Na utangulizi wa ripoti hizi tulipotoa ni kwamba kuna vijiji aina tofauti ambazo zimepewa majina yale yanapatikana kwenye Biblia, na pale kwake nyumbani Mackenzie inajulikana kama Jerusalem, kuna kijiji cha Bethlehem na vile vile maeneo mengine mengi ambapo pia maafisa wanaendelea kuzama kufika ili kuweza kutafuta watu na pia vile vile katika shughuli ile ya ufukuzi wa wafu. Ripoti ambazo tunaendelea kupata Frida ni kwamba kuna pia wageni ambao wanatarajiwa kufika maeneo haya wakiongozwa na waziri wa usalama wa kitaifa Kithure Kindiki na vile vile maseneta kutoka kamati ile inayohusiana na usalama ambao pia wanatarajiwa kufika eneo hili wiki chache tu baada ya wenzao kutoka bunge la kitaifa kuweza kufika kudadisi hali, wakisema kwamba watafika ni katika tu ile zoezi ya kuweza kujaribu kufafanua ni yepi hasa yalichangia maafa haya na kutoa mapendekezo kushinikiza baadhi ya masuala ambayo wangependa serikali kutekeleza katika uchunguzi wake na hata kutoa hatua dhidi ya wale ambao wanaaminika walitekeleza maafa haya ya Shakahola. Kwa hakika Frida, mida ya saa 11 wa Kenya na watazamaji wetu pia wataweza kupata ripoti kamili kuhusu yale ambayo yalikuwa yanaendelea leo, ambayo tutatarajia kutoka kwake mshirikishi wa ukanda huu wa Pwani Roda Onyancha. Kufikia sasa ama kutoka sasa Frida, tuelekea kichakani mida ya saa 11 tutaandaa kikao na Onyancha ambaye ni mshirikishi wa ukanda huu wa Pwani, na tutawapasha watazamaji wetu mengi zaidi kuhusu yale yote ambayo yanaendelea hapa Shakahola, kaunti hii ya Kilifi, na mengi ambayo pia tuendelea kutarajia. Kwako Frida.
Naam, asante sana Kevin Mutai kwa kuvalia njuga swala hilo zima la Shakahola.